Wapenzi watazamaji wetu, leo tuko hapa mjini Finfinne, pahali ambapo naitwa Bole, kusababishwa mwaka mpya wa Ethiopia mwaka 2015. Na hapa tuko na wageni. Nasema heri la mwaka mpya la Waethiopia wote. Mungu atufanyie hii mwaka wa 2015 ya baraka, ya amani, pia ya upendo. Kwa nasi mjuane na mgeni wetu.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Kwa majina naitwa Andwale Melesa. Mimi ni kati ya waanzilishi wa Ethiopian Swahili Community hapa Finfinne. Tunatarajia bado tutapanuka kwa upana sana. Nikiwatarajia Waethiopia wote mwaka mpya uwe wa amani, nikiwatakia kila cha heri. Nashukuru.
Tena kwa left niko na mgeni mwingine hapa, mjuane pia na yeye.
Mimi kwa jina naitwa Shahadullah Rahimdadi, naishi Atlas. Nawatakia kila laheri kwa mwaka mpya wa 2015 kwa Ethiopia wote. Mungu ajalie uwe mwaka wa baraka na neema kwa wingi.
Watazamaji wetu, kwa nasi tena, tangu ufike nchini utuelezee chenye umeshuhudia.
Nimeshuhudia mazuri na mabaya pia, changamoto ni nyingi pia tunakoelekea mwaka mpya lilichokuwa, lakini tumefika wakati hapa. Tunashukuru Mola kwa haya yote aliyotufanikisha. Tutaendelea, tunaomba Mungu bado tuendelee mbele. Kinachoshangaza ni tofauti ya kalenda za kibeberu na kalenda ya Ethiopia inatofautika sana. Ina tofauti ya miezi 8, miaka 8, miezi 8 na siku 7. Kwa kalenda za kibeberu tunavyojua, sasa hii tuko mwezi wa 9 2022. Kwa hivyo mkikalculate hapo kuna tofauti ya miaka 8, miezi 8 na siku 7. Hapa Ethiopia wanaamini tangu Yesu kuzaliwa ni miaka 2015 sasa hii. Na vile vile sasa sijui sasa za kibeberu, manake hii ya hapa ndio nimeisikilia sasa. Siku ya leo tumekuja kusherekea na mashujaa yani za Kiswahili, kuhusu tu Kiswahili iwe kiwe lugha cha Kiafrika. Tulianzisha, ni mara yetu ya kwanza kusherekea mwaka mpya wa Ethiopia hapa kama Ethiopian Swahili Community. Kwa hivyo nafurahia sana kusherekea na Waswahili wenzangu wa Ethiopia na Waswahili wenzangu wa Afrika hasa. Kitu nachokipitisha ni mwaka mpya kwa Waethiopia hasa, iwe mwaka wa usalama, mwaka ambao utasambaza usalama Ethiopia nzima. Tunaombea kila kitu kiwe cha heri, kila kitu kiwe kimetengenezeka vilivyo, na Mungu atusikie maombi yetu kwa mwaka mpya, kila kitu kiwe kipya. Nashukuru.
Tena nasema kila laheri la Ethiopia wote. Mwenzangu atatuambia vile vile. Tangu ulikuwa umefika hapa Ethiopia, ulikuwa umeonaje?
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Tofauti sio kubwa sana kama mwenzangu vile alivyoongea. Nilichokiona cha tofauti ni chakula na kidogo hali ya hewa. Si kwetu pale Dar es Salaam joto sana, hapa kidogo hali ya hewa conducive. Nimeona watu kwenye lugha wamebezi sana katika lugha yao, lugha tofauti tofauti za kigeni. Nimeona ni mtihani, na hata pia Kiswahili nimeona hapa haipatikani kwa ujumla. Ndio kitu ambacho nilichokistadi hicho.
Okay, tangu ulikuwa umefika hujajua lugha yoyote ama like Kiamhari, Kioromo?
Niko na maneno machache machache kidogo nimeshika. Mimi na miezi 4 toka nimekuja, sina muda mrefu sana, lakini nimezunguka zunguka sana kutokana na shughuli ninazofanya, na kidogo kuna maneno baadhi kidogo nafahamu, na hata ukiongea Amharic naisikia kidogo.
Okay, unasikia lakini hujajua kuongea.
Yes, na napendezewa niijue zaidi, natia nguvu zaidi na jitihada Nijue. Kuna shamra shamra, ni watu wanaanza shamra siku tatu siku nne nyuma. Sisi kwetu kule saizi watu wanaendelea kupiga kazi yani. Ikifika mwaka mpya yani sio sana ile, lakini hapa naona inabamba yani.
Umeonaje sasa?
Ya, inapendeza, inapendeza, inapendeza.
Mara ya kwanza. Nijue ya yenu haibambi ama?
Inabamba, inabamba, lakini sasa huku unaona sababu kitu nilichokisoma inaanza mapema, alafu na watu wengi waliokuwa nje wanataka New Year lazima waje walie hapa. Waliokuwa Amerika, Dubai, wapi, hii sisi wachache wachache tumeona. Umeona, yani kila mmoja ana fight kila njia aje hapa ale sikukuu hapa. Umeona? Sasa sisi ya kwetu New Year ya dunia nzima. Hii ya hapa ni ya kwenu tofauti. Nyie mnaniambia mnakwenda January, eh? Si ndio maana yake?
Yeah, kama dunia.
Sasa kwa sasa kama ya kwetu sisi tunafuata ile ya dunia nzima. Maana yake wakisherehekea Marekani, Uingereza, wapi tu wote tuko pamoja. Mwezi wa 13 hii kitu ndio nimekuja kuiona hapa mara yangu ya kwanza.
Na ilikuwa poa, sio? Vile umeona?
Yeah, kitu amazing kidogo.
Yeah, imekuwa amazing.
Tofauti tofauti, imekuwa amazing yani.
Mi naona we utakuja kukataa kwenda kwenu,
Mimi nataka mke wa pili wa Ethiopia.
sio?
Okay.
Nashukuru. Na utatupitishia nini?
Kweli ya kuwapitishia cha muhimu zaidi, tumuombe Mungu mwaka mpya unaokuja uwe mwaka wa baraka, wa neema. Mungu atusaidie na haya majanga yanayotokea hapa katikati, hizi vurugu vurugu, kila kitu ende salama, watu biashara tufanye salama kabisa na tuwe tuna amani.
Okay, nasema shukrani.
Asante
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
sana.
Nasema tena kila laheri kwa sababu ni mwaka mpya wa 2015. Tena nasema Mungu atufanyie ya baraka, upendo, amani. Watazamaji wetu, niko na mgeni mwingine hapa, mjuane na yeye.
Mi naitwa Mimi, natoka hapa Ethiopia na mimi ni general manager hapa ya Ethiopian Swahili Community.
Hebu tuambie, mlikuwa mumeanzaje Kiswahili ndani ya Ethiopia?
Tumeanza mwanzishi ya Kiswahili hapa Ethiopia ni anaitwa Imani. Yeye ndio amekuja na maono, amekuja hapa, ameungana na sisi na mimi na kuna wengine pia. Ametuambia kama anataka kufundisha Kiswahili hapa Ethiopia na Kiswahili iwe lugha ya Afrika, sababu vile unajua Kiswahili inaongeleshwa nchi mbalimbali hapa Afrika zaidi ya 12. Kwa hivyo ndio mimi pia nimefurahi na hiyo maono yake, nimeungana naye na tumeanza kufundisha Kiswahili.
Tangu mlikuwa mumeanza kufundisha, mlikuwa mumepata mwanafunzi wangapi mpaka sasa?
Tumeanza kwa kidogo, kwa mahali moja tulikuwa tunafundisha pale Magananya. Tumepata wanafunzi wengi ambayo tumewafundisha ile tunaita ile ya kwanza, na wamesoma wamemaliza level ya kwanza ambayo tumetayarisha, na aisimame hapa inaendelea, na kuna watu wengi ambayo wanatamani kufundishwa Kiswahili hapa Ethiopia, wanatupigia simu, wanakuja, wanataka kusoma, sababu hatujapata nafasi mzuri ambayo iko mbali mbali, na sababu ni mahali moja tunafundisha, wanafunzi wengi hakuweza kukuja pale na kusoma, lakini Waethiopia wengi kweli wanataka kusoma Kiswahili.
We mwenyewe ulikuwa umejua Kiswahili aje? Hebu tuambie.
Mimi nimejua Kiswahili, mimi nilikuwa naishi Kenya, nimeishi Kenya karibu mwaka 19, mwaka 12 nimeishi Mombasa, mwaka 7 nimeishi Nairobi, ndio nimejua Kiswahili.
Oh, ndio ulikuwa umejua mengi. Mumepata wanafunzi wachache ama?
Mara ya kwanza tumefundisha ni wanafunzi wachache, alikuwa bado watu wengi hawajajua kuhusu Kiswahili. Ni sasa ndio tunafanya matangazo mengi kwa media tofauti na kila mahali tunaeleza Kiswahili. Wahitaji wengi wameanza kukuja, lakini mara ya kwanza tukifundisha watu wachache ndio walikuwa wamekuja kusoma.
Na sasa mkifundisha mtafundisha aje na mtafundisha mpaka wapi kama curriculum?
Saa hii tumeanza sisi kwa kidogo watu wajue kusalimiana, kuhesabu namba, rahisi rahisi tumewafundisha, lakini hatujapanga paka, sababu lengo yetu ni kubwa. Vile mnajua serikali ya Ethiopia na ya Tanzania wamekubaliana kufundisha Kiswahili ati university, wamekubaliana, lakini sisi hatujafika pale, ndo tumeanza hapa kidogo. Yani tunataka Kiswahili isome kwa shule ya Ethiopia kuanzia KG mpaka university. Lengo yetu ni hiyo,
Na tunao ni ya mawasiliano pekee,
mahusiano na sehemu za mwili, kuhesabu namba, kusalimiana na kuulizana kitu watu tumewafundisha.
sehemu za mwili. We ni Mwethiopia na ulikuwa umeenda Kenya, Mombasa, Nairobi, many place. Tofauti gani ulikuwa umeona sherehe ya Ethiopia na yale yengine?
Sherehe ya Ethiopia na ya dunia ingine ina tofauti, sababu iko na kalenda ya pekee yetu ambayo sahii 2015, lakini dunia ingine yote iko mwaka 2022. Kwa hivyo mwaka mpya tunasherekea wa Ethiopia peke yetu ndio tunasherekea. Hiyo ndio tofauti.
Na ulikuwa umeonaje hii tofauti ya dunia nzima, Ethiopia pekee?
Mimi kama Ethiopia nafurahi sababu sisi tuko na historia tofauti kuliko dunia ingine, sababu tuko na kalenda yetu peke yetu ambayo tunasherekea peke yetu. Kwa hivyo nafurahi, natamani hii mwaka mpya iwe ya amani, ya baraka na ya mambo mpya. Tuanze chapter mpya kama wa Ethiopia, sababu tumepitia kwa mambo mengi sana ambayo nzuri na mbaya, lakini saa hii naomba hii shida yote ishe, tushikane pamoja, tupendane na tuendelee vizuri. Kiswahili pia isonge mbele.
Shukran, asante sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Mwaka mpya, kila la heri.
Asante.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Mi naitwa Hodari, ni Mwafrika.
Hujaijua lugha nyingine ya Ethiopia? Hebu tuambie.
Nimekaa miaka 9, nimejaribu malugha, lakini najaribu kuongea Oromic kama Akam na Guma Jirtu. Najaribu kuongea pia Amharic, Salamno, Ndena Nechu, Ndena Nesh. So hizo najaribu tu, nitaendelea na kuzijua.
Oh, umeshajua hata.
Yeah.
Hodari, hebu tuambie mwaka mpya ya Ethiopia na ya dunia kuna tofauti gani?
Asante sana. Mwaka mpya wa Ethiopia na wa dunia mzima ziko tofauti. Mwaka mpya wa Ethiopia, yani kila mtu anashangaa by the way, hatuelewi. Bado tunataka kujua historia ya hii mwaka. So mwaka mpya ya dunia tu ni kila mtu anajua, lakini mwaka mpya ya Ethiopia ni kama wako na mambo zao, kuna masheria ama kutokea kwa wengine wanasema kwa makanisa ama kwa vitu zingine hivyo.
Hebu tuambie tangu ulikuwa umefika Ethiopia, challenge yenye umeface.
Challenge nimeface ya kwanza, nimeshangaa unaweza enda kama mwaka bila mtu kukuuliza kitambulisho. Na siku moja nilienda kwa restaurant kukula, nikauliza chakula, wakaniambia vitu sielewi. Ilikuwa siku ya kwanza. Halafu wakaleta inaitwa coyote. So wakaleta hiyo chakula, lakini nikaona kitu tu sielewi, nikangoja chakula, nikafikiri hii ni kitu kingine. Nikakaa mpaka mwenye restaurant akaniambia mbona ukuli? Oh, ndio nikajua kumbe hii ni chakula. So nikaangalia kando vile wengine wanakula na mimi nikaendelea.
Ndio umejua.
So nikajua hiyo ni chakula. Nilikuwa mahali naitwa hapa Legahar. Nilikuwa natoka kijijini huko. Mtu akakuja wa vijana wawili, nikaona wako karibu na mimi, lakini walishaona simu yangu kwa mfuko. Na nilikuwa na mabaga kwa mkono. Walichukua simu yangu, nikiona hivi na macho wakakimbia.
Wakakimbia kabisa.
Nikamwambia simu, chao chao chao. So wakaenda.
Asante Hodari, na utatupitishia nini?
Nataka kuambia nyinyi hapa na wenye watuona kwa TV kwamba bado tunaendelea. Hii Swahili community tunaendelea na mtufuatie, tunafunza Kiswahili na tunafundisha Kiswahili. Na hii mwaka mpya ya Ethiopia lazima ikuwe mwaka mpya kwa kila Mwethiopia, ikuwe mwaka mpya. Asante sana.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Wapenzi watazamaji wetu, narudia tena nasema kila laheri la Waethiopia wote. Mgeni wetu mwingine hapa ni kutoka ofisi ya Oromia, mjuane na yeye.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Halima Abdushakur. Mimi ni member wa Ethiopian Swahili Community, pia nafanya kazi na Oromia Tourism Commission. Nawatakia kila laheri kwa huu miaka mpya. Miaka mpya hii iwe ya amani, ya salama na ya upendo.
Asante sana kwa kutupatia hii nafasi.
Ni kweli kila miaka unaona kitu mapya, utaona mengi pia. Nchi yetu ilipitia mambo mengi, lakini tuko sawa, tunaendelea vizuri. Kitu mpya iliyopita ni ku join Ethiopian Swahili Community, kuwa member na Ethiopian Swahili Community. Ni community ambaye iko kufanya kazi, ni community ambayo iko wazima pamoja. Hii ni kitu kubwa sana na pia ni kitu ambaye Afrika inahitaji. Yeah.
Tuambie vichekesho kwanza, ni New Year, tuburudike kidogo.
Sina vichekesho mingi, lakini kitu ambaye nakumbuka ni tukiwa wadogo, tukiwa watoto hatuachi kukula, like tunapata chakula, kuna chakula different foods wanapika, so tulikuwa tunakula sana, yeah.
Na sasa tangu
Juu ni chakula ni tamu, yeah.
nao umesha grow up okuli vile.
Si sana, sahi si sana, yeah.
Utuambie tofauti yoyote yenye umeona.
Tofauti ni chakula na tarehe tu. Nchi yetu iko nyuma miaka 8 na miezi 8 na siku 7. Tofauti ni hiyo tu, na chakula ambayo tunapika kwa siku ya sherehe ni hiyo tu, hakuna tofauti mengi kwa nchi ya Afrika zingine.
Kusema chakula ni kama gani sasa?
Kenya sikukuu tuki celebrate tunapika ugali, nyama choma hapa, lakini tunakula injera, chakula tofauti.
We una prefer gani ndio poa?
Chakula yote ni tamu, lakini unaalika wageni kwa nyumba yako, unapika chakula ambaye ni similar kwa nyumba yote, so ndio sababu sasa tunapika injera na hapo side ya Oromia tunapika marka and tofauti, chakula tofauti ya.
Tofauti umeona ni hiyo.
Yeah.
Utapasha nini kwa Waethiopia wote?
Nawatakia kila laheri kwa miaka huu mpya. And ningependa wananchi wote tuungane mkono, tutunze nchi yetu na tuamke pamoja kama Waafrika wote.
Shukran.
Asante.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Watazamaji wetu, hii ni vyakula vya Afrika. Hebu tuone moja kwa moja.
So kwa majina naitwa Chef Antonio na hivi ndivyo chakula ambavyo tumeviandaa siku ya leo, na tutaweza kueleza moja kwa moja, maanake tuko na vyakula tofauti hapa vya Kiafrika. So hapa hii ambayo ni ya kijani kibichi tunaiita kwa jina la Kiswahili sukuma. Hii sukuma inaliwa na kachumbari, ambayo kachumbari yenyewe ni hiyo hapo. Alafu hapa tuko na chapati. Chapati hii tumeiandaa ambapo inaliwa na nyama, ndio hiyo hapo. Alafu ukija hapa kwa ugali, hii inaitwa ugali katika jina la Kiswahili. Huu ugali unaliwa na bado inaliwa na sukuma na bado inaliwa na nyama pia. Ugali umetengenezwa na unga wa mahindi ambapo unachemsha maji kwanza yatokote, Akishatokota baada ya dakika 15, alafu unatumia mwiko kwa kuutengeneza hadi ukuje ukue uchanganyike katika njia ile ya kizuri. So hapa pia tuko na pilau. Ni pilau ambayo imetengenezwa kupitia kwa njia ya kimchele na imemiksiwa na nyama zile ndogo ndogo, vipande vidogo vidogo, na hiyo inaliwa, unaweza kula hivyo pasipokuwa na chochote. Alafu ukija hapa hivi tunayo maharagwe. Maharagwe inaliwa kama sauce, haihitaji, unaweza kulia chapati ama ukulie ugali. Yeah, chapati imetengenezwa na ngano, manake unga wa ngano na unga wa mahindi uko tofauti. Ingawaji kwa kala ni kala iko the same, lakini sasa ukikuja kupata kwamba katika njia zinazotengenezwa ni tofauti sana. Hii chapati ni lazima ukande unga kwa njia ya ustaarabu pasipokuwa na hitilafu yoyote, kwa sababu unaweza fanya makosa. Saa zingine utengeneze chapati zikuwe ngumu, ama saa zingine uje utengeneze chumvi kuje kuwe nyingi sana. So lazima ukuwe mwangalifu sana unapotengeneza. Haya maragwe tumechanganya pilipili ile ya kijani kibichi yakabondwa bondwa pamoja na kitunguu saumu yakachanganywa pamoja. Hii tunaita katika Kiswahili tunaita kachumbari. Kachumbari hiyo nimenunua tomato ambapo ni nyanya, nikanunua na vitunguu na nikanunua pia na carrots, tukachanganya na nikakatakata. So hiyo inakuwa kama booster ya chakula, ili inaleta ladha kwa chakula chote, kwa sababu kuna wale wengine kama hasa kama watu weusi lazima tukule zile vitu ziko na ladha, hasa lazima kuwe na pilipili ndani. Mandazi pia yametengenezwa kwa njia ya kukanda na yametengenezwa kupitia kwa unga wa ngano. Yanakandwa, alafu unadona moja kwa moja ukiweka pale, alafu unaizungusha kwanza, then unaweza unaitoa ukidona ukiweka kwa mafuta pale, alafu inakuwa tayari.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Wapenzi watazamaji wetu, narudia tena nasema kila laheri la Waethiopia.
Mimi ni Imani, mwanzilishi wa Jumuiya ya Kiswahili ya Ethiopia, ambapo tuna shughuli hizo za kusherekea mwaka mpya, lakini pia na kumaliza mwaka mwingine. Na ningependa tu niwajulishe katika mpango ambao tunao hapo Ethiopia kama Jumuiya ya Kiswahili ya Ethiopia. Jambo la kwanza ni kwamba tunahitaji Kiswahili kiwe kinafundishwa kuanzia shule za msingi hadi chuo. Hilo ndio haswa lengo ambalo tunalo hapa nchini Ethiopia. Tunajaribu kuwaeleza na kuwaendea wanaohusika ili tuweze kupata Kiswahili kimepitishwa hapa nchini Ethiopia. Hilo ni ya kwanza. Jambo la pili ambalo tunalo ni kwamba tunahitaji African Swahili Center, ambayo kwa Kiingereza unaweza kusema hivyo, kwa Kiswahili ni jengo maalum la Kiswahili hapa Addis Ababa, Ethiopia. Jambo la mwisho tunahitaji eneo la Kiswahili. Nafikiri kwamba hayo ndio mambo tunayatarajia kuyafanya hapa Ethiopia. Lakini kwa fupi, leo tulikuwa tuna tamasha za kugraduate wanafunzi wa Kiswahili ambao wamemaliza masomo yao, lakini pia na tunaanza kufundisha tena kwa msimu mwingine. Tuna vyakula vya Kiswahili hapa. Kulikuwa kunatarajiwa kuwa kuna nyimbo, lakini pia na mavazi. Kwa bahati mbaya hiyo haijapatikana. Lakini kwa ufupi tu kwamba hiyo ndiyo habari ama hicho ndicho kitu kimetokea hapa, lakini kama unavyosikia hapo nyuma watu bado wanaendelea kula, na unaweza ukajiuliza kwa nini katika bendera ya Ethiopia tumewekea ile alama ya kuuliza, question mark. Sababu ni kwamba Ethiopia kama kawaida kuwa wanasema kwamba ni mama wa nchi zote za Afrika, na kwa sababu hiyo sisi tunajiuliza ama wa Ethiopia wengine wanajiuliza, sasa kama Ethiopia ni mama, sasa itawezaje kuongea na raia ama nchi nyingine za hapa barani Afrika? Kwa mfano watu wa Senegal wametawaliwa na Wafaransa, kwa hiyo wanaongea Kifaransa. Sasa wa Ethiopia na watu wa Senegal wataongeaje? Watu wa Angola wametawaliwa na Spanish ama Spain, kwa hiyo wametawaliwa na Portuguese, kwa hiyo wao wanaongea Kiportuguese. Kwa hiyo sasa mtu hapa Ethiopia kwa ufupi anaweza kuongeaje na watu wa nchi hizo ambazo nimeziongea, lakini pia na wengine ambao hawaongei Kiingereza ama lugha nyingine zinazotumika hapa Ethiopia. Kwa hiyo ndio maana tumeweka alama ya kuuliza at least tujue ni lini Ethiopia itapitisha kufundisha lugha ya Kiswahili ili wa Ethiopia wapate hiyo fursa ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Naweza kusema tu kwa ufupi kwamba hayo ndiyo mambo, lakini nashukuru sana kwa dhati kwa wale wanachama wa Jumuiya ya Kiswahili ya Ethiopia ambao ni wa Ethiopia, watu kutoka Sudani Kusini, watu kutoka Rwanda, watu kutoka Kenya, watu kutoka Uganda, watu kutoka Burundi na Rwanda, watu kutoka Tanzania na Somalia. Nafikiri ndio hizo nchi ambazo tunazo sasa hivi. Nawashukuru sana watu ambao wamefanya kazi kubwa sana ili tuweze kufika mahali tulipo sasa hivi, kifedha, lakini pia na kujitolea kwa muda wao na mawazo pia na vitu vingine mbalimbali ambavyo wamesaidia. Kuna wengine wametoa hadi banners na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini pia nashukuru sana wa serikali ya Ethiopia ambao wametupa mahali pa kufanyia shughuli kadha wa kadha, bila kusahau kanisa la Beza ambalo wametupatia hii nafasi ya kufanyia sherehe za siku ya leo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, na nakutakia mwaka mpya wa 2015 uwe mwaka wa amani, ushikamano, lakini pia uwe mwaka wa kupata ama kupenyeza ili uweze kupata kufungua milango ya kiuchumi kwako na familia yako. Tunawapenda sana wana Jumuiya ya Kiswahili ya Ethiopia.
Africa, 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 yeah. Mama Africa, we cry for peace.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwe Ethiopia kwetu, hakuna matata. Wandugu wa Tanzania, hakuna matata. Wandugu wa Rwanda, hakuna matata. Wandugu wa Burundi, hakuna matata. Wandugu wa Kenya, hakuna matata. Wandugu wa Kongo, hakuna matata. Wandugu wa Eritrea, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni Afrika wakaribishwe Afrika, Afrika kwetu hakuna matata.
Watazamaji wetu, vile nimesema, leo tuko hapa mjini Finfinne kwa sababu ya sherehe la mwaka mpya wa Ethiopia mwaka 2015. Nasema tena kila laheri. Vile mmeona tuko na kutoka Tanzania, kutoka Ethiopia, Kenya, South Sudan, pia Burundi, Rwanda, wote tuko pamoja. Nasema tena kila laheri, shukrani kwa nasi kwa na sherehe.